Sister, vipi kwani?
Siamini ninachokiona. Namfahamu yule.
Yule ni chizi. Sijui atakatokea wapi, maana ana muda mrefu sana. Huku namfahamu vipi?
Ni stori ndefu, yaani hata sielewi. Mambo vipi? Mbona umekuja kimya kimya hivi?
Nilitegemea kukukuta, hata kama ningekukosa nidhani hutochelewa kurudi.
Kwani hujakaa sana? Maana nilienda mbali.
Ulikuwa wapi?
Nilimpeleka mama hospitali.
Mama anaumwa nini?
Haumwi. Alienda kumwona rafiki yake aliyelazwa. Kwa hiyo nilimpa tu kampani kidogo.
Poleni kwa kuuguza, ila tukiachana na hayo, nilikuwa nimekuletea pesa zako.
Hela zangu afadhali. Maana nilikuwa nawaza mwenye kesho akija nitampa nini. Nimemzungusha.
Zimetimia?
Zimeenea. Asante kwa kunizungusha.
Wewe la wizi. Wewe la majambazi sinakuita. Fatuma. Fatuma.
Alafu Abduli tena unikome. Kila siku niongee kitu kimoja tu.
Sasa Fatuma si jela hawezi kwani uongo?
Hata kama mimi sitaki sasa. Kwa nini usiniite mke wa Mtume? Mimi jina langu Fatuma bwana.
Sawa mka mtume. Muone huyu. Mhudumie chakula mimi nitalipa. Nataka nipate thawabu hapa.
Sichizi huyo.
Huyo huyo aje kula chakula tunachokula sisi. Akae kwenye kiti. Sehemu tunaokaa wateja wengine, sote tunalipa hela sawa. Na tena mpakulie sahani ya kuvutia. Ndio tukio la shetani wewe mke wa mtume.
Ongea ongeavyo, pesa ni pesa tu.
Asante.
Oh, siwaze bidada.
Halo? Safi, mambo. Nani mwenzangu, maana namba yako haikutunzwa kwenye simu yangu. Ah, jamani, upo wewe mtu? Za siku shoga yangu. Namba yangu umeipataje? Smartphone wapi shoga yangu? Hiyo Facebook tu kuna mtu alinifungulia kwenye simu yake. Ndio hivyo ikabakia tu huko huko. Sina hata smartphone. Aidani? Aidani yule mchumba wake Suzi? He? Yupo da? Hebu nitumie na mtajie namba yake kwanza hapa. Nimpigie. Aya, ngoja basi nimpigie. Aya. Halo? Mambo Aidani? Mi Pendo.
Ndio, upendo gani? Ah, za siku. Ah, nipo Barakuda ndugu yangu, wapi wewe? Hapana bwana. Eh. We, alikujuaje? Ah, Jumamosi ndo na muda hivi Jumamosi. Basi nitakufuata. Ah, poa. Poa poa. Sasa kwa ile siku kumfuatilia, kwa nini usingejua anapokaa ili iwe rahisi kumpata?
Isingekuwa rahisi kwa sababu nilikuwa na mambo mengi ya kuyafuatilia. Afu nilikuwa nyuma ya muda.
Yaani kutafuta mtu ambaye hujua alipo pasipo mawasiliano, shida kweli.
Ehe, ngoja tumuulize yule kaka. Alikuwepo siku niliyokuwa namuona.
Muulize.
Bro, mambo?
Poa vipi?
Fresh tu, samahani. Eti chizi mpya umemwona?
Wewe mwanaume nakuaje?
Ah ah, Duli mzee wa nani? Oa.
Ah, nani wewe siku hizi sikuwezi, sema nini? Mimi nachola nitakucheki baadaye, kuna mtu namwahi.
Achana naye bwege. Ulisema chizi mpya. Do vipi? Fresh.
Yule alikuwepo siku ile pale gengeni, wewe ndio ukasema sijui kwamba ni
Ah, yule demu, kumbe ndo yule sister. Nishakusahau.
Ila alikuwepo hapa, si yule? Sio yule? Eh, ndio yule pale.
Sasa usimuite, tufuatilie taratibu. Si alikuwa hapa sasa hivi.
Sasa sijui kaelekea wapi sasa.
Aidani,
Suzi!
tatizo sio hilo. Tatizo ni pale nilipojiuliza nitawezaje kumdhuru mtu ambaye anahitaji nimsaidie.
Kivipi?
Unadhani ningeweza kuishi na mamangu bila kumuua kabla yeye kuniua? Wakati nilihitaji ajivunie kuhudumiwa na mimi pindi nitakapoanza kazi.
Ungejaribu kuongea naye sana au shirikisha hata ndugu zako kuliko kuamua kuishi maisha haya ambayo watu wafanani nayo kabisa.
Hao wote siwaamini. Nia yao ni moja tu kwangu. Ingekuwa ni ishu za kichawi basi nisingejali, lakini ni ishu za kimila, hapana. Mniache tu niishi hivi, nina furaha na maisha haya kuliko nilivyokuwa nikiishi nyumbani.
Usiseme hivyo. Bado kuna watu wanahitaji faraja yako. Binafsi hata mimi bado nahitaji penzi lako.
Aidani, acha uongo. Usimwache mwanamke wako kwa ajili yangu kama ulivyoniacha mimi kwa sababu ya Mwantumu.
Anakupenda kweli, mpe nafasi nyingine.
Na vipi kuhusu mwanamke wake? Atapata wapi mwingine? Chizi hapendi.
Sawa Suzi, nikuombe kitu kimoja. Naomba twende kwangu. Mahali ninapoishi hakuna mtu yote anayefahamiana naye anapajua. Mimi nahitaji utimize ndoto zako. Naomba twende ukakae na mimi.